Ziliharibiwa na mvua zote wilaya nzima ya Bukombe. Lakini lazima tukubaliane tunaanza na barabara gani? Barabara ya Bukombe Imaranguzu kwenda Ikalanga, daraja lile limekatika. Nafahamu na hii barabara mngetamani ijengwe mara moja, na lile daraja la pale linalotutenganisha Nasihukulu na Imaranguzu, na pale kuna mto mkubwa, tujenge daraja. Tumekamilisha na Imaranguzu, tumetumia milioni 51. Ile barabara yote tunaijenga, na hii kilomita 15 na yenyewe tutaijenga baada ya kuchaguliwa. Tumeleta watafiti hapa kutafiti wapi watapata maeneo ya kuweka maji. Maji mengi ya kuwatosha watu. Mtupe muda tulifanyie kazi, wakamilishe ripoti yao, tulete fedha. Tuna fedha za maji zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya wilaya nzima ya Bukombe. Tunakuja kuweka miradi ya maji. Sasa hivi kila kata kuna mradi wa maji wa fedha nyingi. Nendeni mkaangalie Bukombe, nendeni mkaangalie Liamba Mgongo, nendeni mkaangalie maeneo yote Bulangwa, sijui Igurwa, mpaka watu wa Igurwa ambao hawajawahi kuona maji toka nchi imepata uhuru, leo kuna maji tunajenga na maji wanayapata. Hayo ndio maendeleo tunayotaka kuzungumza. La tatu, tuna kilio cha zahanati. Tulianza kwenye kata hii na zahanati tunayohitaji hapa Nasihukulu, tunataka watu wetu wa Nasihukulu wote watibiwe Nasihukulu, wasiende mbali. Tunapandisha hadhi zahanati yetu ya Bukombe kiwe kituo cha afya. Tuna fedha tutazipeleka pale, tutakuwa na kituo cha afya kile kitoke kwenye zahanati, ili watu wanaotibiwa Imaranguzu, watu wanaotibiwa Nasihukulu wakishindwa kutibiwa hapo wapelekwe katani kwenye kituo cha afya. Lakini ukileta sasa hivi wanasema anatoa rushwa. Tutavileta vyote, tumeshapeleka kila mahali. Pesa tulia tuite milimo tutu haya kuyombagulika mami hayo. Sasa bakwizaye n'abantu bande kuyumulembagula bangu bali hangu alitana kuku wa kienyeji. Alafu alihoma yo mugenda mkutano getwemera, mimi ndugu zangu naitwa kuku wa
Mitano tumemleta Doto, kila kitu kimekuwa chepesi. Piga vigelegele na makofi.
Kwa hapa Bukombe kila kijiji na vikundi. Kwa hapa Bukombe kuna vikundi vitano nilivyovishughulikia, watu wameshapata mikopo.